Hello.
Habari?
Salama.
Nani mwenzangu?
Usiwe na haraka ya kunijua, lakini nilikuwa tunaomba kitu kimoja. Naomba mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani?
Ni mazungumzo ya amani. Kama hutojali, tuonane leo leo.
Kwa leo kwa sasa hivi sina nafasi kwa sababu naenda kazini.
Ni vizuri. Yaani hiyo njia unaelekea kazini utanikuta.
Leo kwa nafasi ya namba.
Tena ninachukua mtu.
Sasa mtu anataka mazungumzo na mimi. Simjui, anataka kujitambulisha, kujitambulisha.
Usijali mpenzi wangu. Nenda kazini, achana naye wewe. Atakuharibia kabisa mambo yako ya kwenda kufanya kazi. Sasa nitakuja vizuri.
Haya, pia ndio.
Pole sana. Matatizo haya.
Haina shida.
Nilisikia umeogopa sana peke yangu.
Msiwe na shida, atakuja. Sama unatoka usikubali kupumzika.
Nakumiss baby.
Ah, poa, nitakuja.
Okay, bye.
Ah, poa.
Love you.
Ah.
E mama, nisikie nilipo, moyo wangu umejaa majeraha, nataka kusikia sauti yako tena, hata kama ni ndotoni. Mama, mama uko wapi? Naumia moyoni, kila siku machozi yananitoka kimoyo moyo. Mama uko wapi? Rudi kukulilia, maisha yamekuwa giza tangu ulipoondoka. E mama, nisikie nilipo, moyo wangu umejaa majeraha, nataka kusikia sauti yako tena, hata kama ni ndotoni.
Acha kujidanganya, huo ni uongo. Hayo ni maneno ya wahenga tu. Eti ukijing'ata mtu wako wa karibu alokufa anakukumbuka, ni uongo mtupu. Na ukijikwaa eti mtu wako wa karibu alokufa anakukumbuka, ni uongo. Hivi bado unasikiliza maneno ya wahenga? Huo ni ushamba. Karne hii ya 21 unasikiliza maneno ya wahenga eh? Haya, mguu ukikuwasha wanasema kuna safari itakuja mbele yako, na mkono ukiwasha wanasema utapata pesa hivi karibuni. Je, makalio yakiwasha? Acha kusikiliza maneno ya wahenga. Wahenga wanawadanganya tu.
Kwa hiyo mimi ninavyofikiria kwa mama wangu atakuwa either ameona ninavyoteseka, ni uongo, si ndio?
Ndiyo, ni uongo mtupu. Wewe ya kupasa kufanya kazi kama watoto wengine. Kazi uliopewa na mama yako inabidi uifanye, hata kama wewe ni yatima au umefiwa na mama yako tu na unaishi na mama yako wa kambo. Fanya kazi kama ufanyi tena, maana yatima hadeki, anafanya chochote.
Ina maana binadamu bado wanaamini maneno ya wahenga au huyu ni mpungufu wa akili?
Hajielewi huyu. Mwili mkubwa, bichwa boksi, ana akili kijiko, akili kisoda. Maana wahenga wanadanganya sana. Labda nikuulize swali la kimesali tu. Mtaka cha uvunguni
Mtakacho sharti ainame.
usiname.
Dunia imeharibika, utauponza. Karne hii ya 21 ukiinama kitakukuta kitu, kitakukuta kitu. Shauri yako. Usipende kusikiliza maneno ya wahenga, maana wahenga hawana lolote. Na siku hizi watu wamewastukia wahenga. Karne hii ya 21 utamdanganya nani? Kila mtu amejanjaruka. Wahenga wenyewe wamekosa wa kuwadanganya. Hivyo basi wameamua kufungua maduka. Wahenga sasa hivi wana maduka mpaka Kariakoo. Kuna Wahenga Aluminium, Wahenga Hardware, na kule Tabata wamefungua maduka yao Wahenga Cosmetics. Wamekosa wa kuwadanganya, hivyo basi wameamua wafanye biashara, wawe wanadanganya wateja.
Mimi naona tuondoke.
Haya, tunaondoka. Haya, tunaondoka.
Mama, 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 Mkulu, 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 odi. Nakusikiliza mkuu wa wachawi. Nipo hapa kwa ajili ya tamko lako.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Zile dawa nilizokupa zimekaribia kuisha nguvu, na ungechelewa kidogo tu na mmeo angeshtuka.
Zimepungua nguvu. Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje sasa? Nitafanyaje sasa? Hebu nisaidie basi mkuu.
Sasa nisikilize kwa makini, ninataka nikupe dawa. Hii dawa ni limbwata, uhakikishe umwekee kwenye chakula.
Sawa.
Lakini unamjua yule mwanaye anapenda sana shobo. Kama utashindikana kumwekea kwenye chakula, kanunue robo nyama, kata vipande vinne, viwili umwekee dawa, viwili uweke pembeni, kwa sababu atakapokula peke yake atashtuka. Akisha kula hiyo nyama mwanangu, na kuhakikishia kwisha wewe. Alafu kama ikishindikana kumwekea kwenye chakula, nunua robo nyama, ukate vipande vinne, uvikaange vizuri, nenda naye chumbani, mwambie mume wangu, nimekuletea nyama ushushie, nilisahau kuweka pale kwenye meza tule wote. Unachukua kipande kimoja unampa kwa mahaba niliyokufundisha. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Atakavyovila tu amekwisha habari yake. Kila kitu atakukabidhi, atakukabidhi kadi ya benki na viwanja alivyorithishwa na wazazi wake, kila kitu atakupa. Sijui umenielewa?
Ndio mkuu.
Alafu nataka tumgeuze msukule, alafu tumule nyama. Atakapokufa kila kitu kimekwisha, imekuwa mali yako mwanangu. Unanielewa?
Sawa mkuu.
Umenisikia?
Sawa mkuu.
Sasa shika hii dawa, dawa hii
Sawa mkuu, nimekuelewa.
ukaifanye kwa makini. Unanielewa?
Sawa mkuu, nakuelewa.
Haya, na hii dawa umeiona hii? Hii ni mfeza feza. Uende ukauponde ponde vizuri tu, na uweke mwenye maji, uweke mwenye ndoo. Usiende kukogea chooni, kaogee pembe ya nyumba. Useme mimi mfeza feza ninaoga mwili wangu utakate.
Utakapooga mwanangu, kila kitu atakukabidhi. Mpenda penda, mpesa pesa, huu ni mpesa pesa.
Sawa Mkulungwa, nimekuelewa.
Sasa nataka nikukabidhi kwenye mizimu. Uende salama ukaifanye kazi hii kwa makini. Mizimu, mtembee na huyu mtoto, mkamsafishe, mume wake ampende. Ku ku ku. Mizimu ya 45 hizo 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 hizo, nenda mkamwongoze binti yangu. Mizimu ya 32, msicheke na kima, acheni chabo na binti yangu, asiende kuchekacheka katika hiyo familia. Mali zote zimiliki za mwanaume. Mizimu ya 26 namba, kamtangulie binti yangu, mali zote zimiliki. Haya binti yangu, nyanyuka, nimekutakasa. Binti yangu, sasa niache niende kwenye kikao chetu cha wachawi chini ya mti wa mbuyu.
Na huyu mamangu, yaani japokuwa ni mamangu, lakini hazoeleki kwenye mambo yake haya ya uchawi. Kashaondoka. Nani wayo zangu.
Ndugu zangu, marafiki zangu, yani watu wangu wa karibu, samanini, lakini mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja kutoka kwenu. Kabla ya kukutwa na mauti, maisha mliokuwa mnaishi duniani ni maisha aina gani, na ni kipi kilichosababisha mpaka mkakutwa na mauti?
Mimi unayeniona hapa, nilikuwa napenda sana chini kwa kuichapa balaa, na nilikuwa sijali kabisa familia yangu. Ilifika kipindi nikawa natelekeza familia yangu, ninafanya mambo mengine, ndipo ikasababisha umauti wangu.
Pole sana. Na vipi kuhusu wewe? Ingawa wewe ni kijana mdogo sana, kipi kilichosababisha mpaka umauti kwa kukuta kwenye umri mdogo sana?
Mimi nilikuwa kishandu, yaani nilikuwa mwizi kweli kweli, na mtaani kwetu mimi nilikuwa sadari, yaani nilikuwa mwizi kweli kweli. Nilikuwa naenda kwa mtu naiba, na pia nilikuwa naenda kwa mtu naiba na hawanifanyi chochote. Nilikuwa natumia nguvu za kishirikina, naweza kuingia kwa mtu nikaiba, nikapika, pia nikaosha hadi vyombo. Lakini sikujua kwamba siku za mwizi ni 40 na uchawi siku zote waga una mwisho wake. Nilienda kuiba sehemu, walinikamata, walinipiga sana, na mwisho wa siku walinichoma moto, na huo ndo ulikuwa mwisho wa uhai wangu.
Jirani,
Niambie jirani.
kumbe na wewe ulikuwa ni namba tena, ulikuwa namba chafu. Yaani wewe ulikuwa sadari. Kumbe tunaishi na vishandu makaburini.
Poleni sana. Mimi naamini Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe kila mmoja, na siku ya Kiyama, yani siku ya mwisho, Mwenyezi Mungu atawasamehe na nyie, na imani mtaiona pepo, kwa sababu mmeshatambua makosa yenu ni nini.
Kijana, ninachokusihi mrudie Mungu wako na pia utende mema, maana ukitenda mema duniani na wewe utalipwa mema. Malipo ni hapa hapa duniani.
Na pia usisahau kutuombea, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu, hata milele. Amina. Ninakuomba sana, tenda mema duniani, hili na wewe ukija huku uende peponi, usije ukaenda motoni, maana motoni kumedamshi, watu wanaruka majoka huko, mama mama, viuno vimekazwa mota huko, ayayaya. Yaani ukija motoni utakiona cha mtema kuni. Motoni si pazuri, utateseka sana. Jitahidi huje peponi.
Ni kweli kabisa kijana. Nachokuomba utende mema na uwe ambasada kwa wale wote ambao wanajidai 32 pamoja na 45. Ukiona wanafanya maovu wakataze, maana mwisho wa ubaya huishia pabaya.
Sawa.
Enyi mizimu wa hapa, kama nilivyoambiwa na mganga wangu, nilipovunja hii mahali hapa nikafanikiwe, kazi yangu ya bodaboda ikapendwe, nikapata hela kupitia kazi yangu ya bodaboda. Hata bosi wangu asikumbuke mkataba wa pikipiki, na hela zote nichukue mimi mwenyewe, na pikipiki ile iwe yangu mazima. Enyi mizimu, naombeni msaada wenu.
Ai, mama, mama, napigwa viboko. Mama, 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 ai, mama, napigwa viboko. Mnaniumiza.
Tumemkomesha, tumemtandika barabara, yaani tumemsulubu kweli kweli. Na hii iwe fundisho kwa wale wote wanaokuja kupasua nazi juu ya makaburi au wanaokuja kuvunja vyungu juu ya makaburi.
Naona umempiga kwa hasira sana. Ulikuwa unampa adabu, yaani ulikuwa unamwelimisha. Nimeipenda hiyo jirani.
Huyu atajuta huko alikoenda, atajua ajui, maana nimemsulubu vilivyo. Hili akome, siku nyingine asije akarudia. Yaani unakuta marehemu amefariki, alafu ametubu dhambi zake, wewe unakuja kwenye kaburi lake unavunja nazi au unavunja chungu, unafaidika na nini? Akati unamtesa marehemu, unamrundikia mzigo wa dhambi. Maana ule ni ushirikina. Vyungu pamoja na nazi ni ushirikina. Wewe unaweka juu ya kaburi lake. Akija Israeli ambaye anahesabu dhambi, si ataona huyu ana dhambi zimejaa fulu mpaka juu ya kaburi? Kumbe minazi mmemwekea na viungu. Hivyo basi nimemtandika barabara.
Hatorudia tena. Na hili limenikumbusha mbali, limenikumbusha enzi za uhai wangu. Wakati nasoma shuleni nilikuwa nakula bakola, maana nilikuwa mtundu sana. Hapa nimelipiza bakola zote nilizokuwa nachapwa. Yaani hapa nilipo ni mwepesi.
Mama uko wapi? Naumia moyoni, kila siku machozi yananitoka kimoyo moyo. Mama uko wapi? Narudi kukulilia, maisha yamekuwa giza tangu ulipoondoka.